Baada ya Aslay kutangazwa kwamba amesainishwa na lebo ya Sony Music Africa, kwenye channel yake ya YouTube ameweka mfululizo wa interviews au documentary akielezea ukimya wake na ukurasa mpya ambao ameufungua sasa hivi kama msanii ambaye yupo chini ya record label hiyo maarufu duniani. Hizo series anaziita Mimi ni Bongo Flava. Amezungumza mengi na amekwisha toa ya mwisho ambayo sasa inaonesha pale ambapo amekwisha sainishwa katika lebo hiyo akiwa pamoja na wamiliki na wale waliomfikisha huko, hasa hasa Seven Mosha. Kitu ambacho ni interesting zaidi alichokizungumza ni kuhusiana na maisha aliyokuwa amejiingiza kipindi kile ambapo tulikuwa hatumsikii Aslay. Alikuwa ameingia katika maisha ya tofauti kabisa ya ulevi, lakini vile vile kuwa na wanawake wengi. Hapa namnukuu anasema, starehe sababu pesa pia nilikuwa nayo, starehe zilikuwa nyingi sababu nilikuwa na uwezo wa kufanya kitu chochote, sababu hela pia nilikuwa nayo. Kwa hiyo kujiamlia kufanya kitu nilikuwa na uwezo huo. Kwa hiyo kama ilinichanganya, mwisho wa siku nikaingia kwenye mapombe, nikawa nakunywa pombe, wanawake, kiasi kwamba mpaka mwisho wa siku nikawa nasahau sasa kitu ambacho kimenifanya mimi mpaka vitu vyote hivi vikanifuata. Alijikuta pesa imekuwa nyingi kiasi ambacho akaingia katika kula bata, kunywa pombe, akasahau kwamba pesa hizo amezipata kwa sababu ya muziki ambao alikuwa ameanza kukaushia fulani. Ikawa ni kiasi ambacho akawa hakumbuki hata kama kuna ngoma za kutoa. Mapenzi na starehe vikawa vimemteka kiasi hicho. Ngoma anazo lakini hakumbuki atafanyaje video, ataitoaje. Kwa hiyo hiyo anasema mwisho wa siku zikaja kumuingiza katika stress kubwa sana. Anasema stress na pombe zilikuwa ni nusra zimuue kwa sababu zilikuwa zimekuwa kubwa sana. Yaliyokuwa yanasemwa ameakiri kwamba alikuwa amekuwa mlevi na vile vile mapenzi yakawa amemteka. Kwa hiyo hizo ni moja kati ya stress ambazo zilimuumiza zaidi. Lakini pia vitu vingine ambavyo amevitaja, kitu ambacho kilimuumiza, kifo cha mama yake ambaye alifariki kipindi ambacho yeye anatumbuiza kule Dar Live saa 9 usiku, akaja kuambiwa asubuhi. Anasema huu ni msiba ambao mpaka leo bado pigo ni kubwa kumpoteza mama yake, kwa sababu ameacha pengo kubwa. Yeye amekuwa msimamizi wa familia, akiwalea watoto wake, akiwasomesha. Yeye ndio amekuwa kama baba yao sasa hivi, kwa sababu baba yake apparently hana uwezo kihivyo, unaona. Kwa hiyo anamsaidia vile vile baba yake. Kingine ambacho amekiri kabisa, kitendo cha kuachana na baby mama ambaye ni Mama Moza Test Chocolate, ni kitu ambacho vile vile kiliongeza drop ya kile ambacho alikuwa anapitia kipindi hicho. Nadhani kusainishwa na record label ya Sony ni kitu ambacho kimerudisha matumaini yake ya kufanya muziki zaidi, kwa sababu ilichukua muda mrefu kuweza kumrudisha katika fomu yake, kwa sababu anasema hata wakati ambapo Chambuso anazungumza na Seven mipango ya yeye kusign Sony, ilimchukua muda mrefu sana kukubali, kwa sababu alikuwa ashasikia maneno mengi, wasanii wanasainishwa kule hawafanikiwi, lakini pia hata yeye mwenyewe alikuwa amejikatia tamaa kiasi ambacho alikuwa anahisi there's nothing I can do kuweza kurudi tena kwa kishindo. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba hicho kipindi ambacho amekipitia kwa kipindi kigumu sana bila shaka, na vile vile akiwaangalia wasanii wengine ambao wamekuja baada yake wanafanikiwa, wanapiga mashow, alafu yeye vitu haviendi. Nadhani ni vitu ambavyo vilimpa stress sana, na amekuwa mwazi kueleza yote hayo. Na hamu sana kusikia new Aslay, ngoma zake za sasa hivi zitakuwaje. Afahamu kwamba kuna collabo anayeachia na Harmonize. Kuna mengi ambayo bila shaka tutayaona katika ujio wake huu mpya, na ukizingatia kwamba sasa hivi yuko chini ya record label. Nikuulize mwana Essence, una matarajio gani kwa muziki wa Aslay akiwa chini ya Sony Music? Niambie katika sehemu ya comment.